Tano wa mwisho, amen. Wa mwisho ameshamaliza university, anafanya kazi. Na Kingdom Principles of Giving, ama kanuni za kifalme kuhusu kutoa. Semeni kutoa. Kutoa. Yeah. Ukisikia habari za kutoa, inatakikana uwe na furaha. Sababu Biblia inasema kwamba Mungu anapenda mtu ambaye anatoa kwa furaha. Tutasaidiana, tuenda pamoja. Nimesikia nikikaribishwa niwafundishe. Katika mafunzo kuna maswali na kujibu. Ambia mwenzako tulia, Yesu yuko hapa. Tulia, Yesu yuko hapa. Amen. Nataka tuanze na kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 35. Kama kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili, naomba atusomee. 20:35.
Kama umepata unaweza soma.
Tutasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni Matendo ya Mitume 20:35 nitasoma. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Amen.
Amen.
Asante. Tunasema how Jesus said it is more blessed to give than to receive. Nataka tuende pamoja. Amen.
Amen.
Utulie, ujisikie uko ndani ya Yesu. Kwa hivyo haya ni maneno ya Paul ambaye anazungumza akisema kwamba Yesu alisema kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa ninauliza, unaonaje? Hiyo mambo ni kweli? Ni heri kutoa kuliko kupokea?
Yes.
Eh?
Yes.
Ni kweli eh? Ni nani anaweza kunieleza mbona ni ukweli? Ni afadhali kutoa kuliko kupokea? Ningependa watu wawili wainue mkono yao juu na wanieleze. Mimi nilikuwa mwalimu, so you'll bear with me.
Ukitaka tuende haraka, utaona vile iko.
Yeah. Amen. Yes, kijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Edward. Ni heri kutoa kuliko kupokea kwa sababu mkono unaotoa unabarikiwa kuliko mkono unaopokea.
Excellent. Okay, mwingine? Mama moja, msichana mmoja, mama. Umesema ni heri kutoa kuliko kupokea. Mbona umesema hivyo? Mama moja. Kijana amesema amejibu sawa, wewe pia toa jibu lako. Okay. Nita change hiyo swali eh. Amen. Sasa nikikwambia unipatie 100 ama mimi nikupatie 100, utachagua gani? Twende pamoja. Sitachukua muda mrefu, dakika 20, 30 nitakuwa nimeenda. Na sitafika 30. Yes.
Nikupe 100.
Itakuwa sawa? Unipatie 100. Wangapi wanaunga hii mkono? Okay. Wangapi wanaona niwapatie 100? Kama niko na 100 hapa. Hata niko na zaidi ya moja. Nani ako na 100? Unipatie ama nikupatie? Kanisa mko?
Yes.
Nikupatie ama unipatie?
Nipatie.
Munipatie? Mko sawa kabisa? Na roho safi? Mnipigie makofi. Kwa hivyo ni heri kutoa kuliko kupokea. Na hiyo ni kanuni ya kifalme. That's a kingdom principle. Sisi kama Wakristo tumekuzwa kujua kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea.
Kwa ajili vile ndugu amesema, unapotoa unabarikiwa. Amen. Tusonge mbele. Wakorintho wa pili mstari wa 9, mlango wa 9 mstari wa 7. Wakorintho wa pili, 2 Corinthians chapter 9 verse 7.
Nitasoma tena maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni Wakorintho wa pili 9 mstari mdogo 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa kulazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Mungu abariki andiko.
Abariki sana. Asante. Kwa hivyo kwa kimombo anasema for the Lord loves a cheerful giver. Mungu anapenda mtu ambaye anatoa kwa furaha. Okay? Sasa unapoambiwa toa, unakuwa na huzuni ama na furaha? Na furaha. Kwa hivyo mkisikia kwamba sasa hivi tunatoa, mtakuwa namna gani? Mtakuwa na furaha. Amen. Kwa ajili gani? Mungu anapenda anayetoa kwa furaha. Kwa ajili unamtolea, unatolea baba yako, unatolea Mungu wako, unatolea Mwokozi wako, unatoa kwa ajili ya kazi yake, inafanya moyo wako inakuwa mchangamufu, unakuwa na furaha. Amen. Amen. Na hiyo ni siri. Unapoambiwa toa, uwe na furaha. Inafungua njia zako, inakuwa baraka. Nilikuwa nahubiri na mtu mzee mmoja alikuwa anaitwa Reverend Daniel Odhiambo, hamwezi kumjua, lakini hizo siku tulizunguka hii Kenya yote tukitangaza Injili, na tulikuwa tunakuwa na seminar convention. Siku ya mwisho ilikuwa jioni. Alikuwa anachukua sadaka hata mara 5. Anachukua ya kwanza ya kawaida, achukue ingine ya kushukuru Mungu, ingine ya kubariki wahubiri ambao wamekuja, ingine ya kumaliza deni kama ilikuwa kwa hiyo convention. Mpaka saa ingine nilikuwa najisikia kwamba we Dan, sadaka hizi zimekuwa nyingi sana. Ujue kwamba sisi wengine hatuna. Lakini kuna wakati nilipojaribu kulalamika nikasikia kwamba napotoa mbingu inafunguka. Nikaona siwezi kulalamika. Hata wakisema toa natoa, toa natoa. Kwa ajili inafungua mbingu, inakufungulia mbingu, inafungua njia zako. Unapotoa baraka zinafunguka kwako, na hiyo ni kanuni ya ufalme kuhusu kutoa. Kwa hivyo wakati wote unaposikia kwamba sasa ni saa ya sadaka, tabasamu. Put a smile on your face. Unaposikia ni saa ya sadaka, uwe na furaha. Amen. Tuende kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 14. 1 Corinthians chapter 1, chapter 9 verse 14.
Nasoma tena maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. 1 Corinthians 9:14 inasema, na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale walihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Amen. Amen. Kwa hivyo kwa kimombo inasema kwamba even so the Lord has ordained, he has commanded that those who preach the gospel should get their living from the gospel. Katika Yesu alipokuwa anaanza kazi yake, aliona kwamba hii kazi haiwezi kuendelea pasipo pesa. Kwa hivyo katika watu ambao alichagua viongozi, Yesu hakuwa na chairman, hakukuwa na secretary, lakini alihakikisha kwamba ako na mweka hazina. Mweka hazina wa Yesu alikuwa anaitwa nani? Mweka hazina ya kikundi cha Yesu alikuwa anaitwa nani? Mtu mmoja niambie. Mweka hazina, Yesu alikuwa na wanafunzi 12, mmoja yao alikuwa mweka hazina, alikuwa anaitwa nani? Mkono juu. Wapendwa. Yes, mama. Iscariot. Patieni mama hiyo makofi pole pole. Amen. Kila mtu aseme Judas Iscariot. Semeni wote. Rudia tena. Sisikii pande hii, semeni. Alikuwa nini? Mweka Sababu Yesu alijua kwamba hii kazi ambayo ameanza pasipo pesa haitafaulu. Kwa hivyo akachagua mweka hazina anaitwa Judas Iscariot. Ijapokuwa alikuwa mwizi, lakini alikuwa mweka hazina. Amen. Kwa hivyo Biblia inasema hivi ya kwamba kwa mpango ya Mungu, even so the Lord has ordained. Mungu ameamurisha kwamba wale ambao wanahubiri kazi ya Mungu, wanafanya kazi ya Bwana, wapate malisho yao kutokea kwa hiyo kazi. Imesoma hivyo? Yako inasemaje? Inasema hivyo. Okay? So wale ambao wanafanya kazi ya Bwana na kina nani? Okay, yes, niambie dada. Uzuri ya hii maswali zangu, kila jibu iko sawa. Kwa hivyo usiwe na uoga. Anasema
Ni sisi washiriki wa makanisa.
Okay, ameenda the other way round, eh? Lakini uko sawa. Wale ambao wanafanya kazi ya Mungu wanahubiri na kina nani? Yes?
Watumishi wa Mungu.
Watumishi wa Mungu. Amen. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, Mungu ameamuru ya kwamba wakienda kufanya kazi ya Bwana, riziki zao zitoke kwa kina nani? Kwa washiriki. Kwa kina nani? Rudia tena. Ifanye kibinafsi. Kwa kina nani? Sema kwangu. Okay, kwa kina nani? Kwa hivyo wewe unajukumika kusaidia kazi ya Mungu. Sio ni furaha? Amen. Paulo anasema kwamba hii kuhubiri Mungu angepatia malaika wahubiri, lakini Mungu akapanga kwamba apatie binadamu kama sisi, watu wa kawaida. Hii ni nikisimama hapa nasikia nimeheshimika sana, sababu mimi sikustahili kuhubiri. Mimi nilipookoka 1977 Nairobi, wangepiga kura watu wa kuokoka, singepata kura. Singepata kura. Wangesema huyo hapana, huyo asiokoke. Lakini nikaokoka. Na ninashukuru, ninafurahi nimeokoka, ninafurahi nimesamehewa dhambi, ninafurahi nimepakwa mafuta, ninafurahi nimejazwa Roho, ninafurahi. Amen. Nilifundisha kwa miaka 10 hapa Muyala, nikaenda Butere miaka zingine 5. Hapa 5, Butere 5. Mungu akaniambia kwanza wacha hii kazi, na nikawacha walimu, nikaingia kwa uwanja ya kuhubiri. Amen. Watu wakasema kichwa imeruka. Okay. Nilikuwa nikitembea wanasema kwamba ndio yule kichwa yake iliruka akaacha walimu. Biblia imeingia ndani ya kichwa sana. Si mbaya. Naomba hii Biblia ingie kwa kichwa yenu. Amen. Iliingia kwa kichwa yangu, haikuwa mbaya. Kwa hiyo Mungu akakuwa mwema. Nikazunguka Kenya, nikaingia Uganda, nikaingia Tanzania, nikaingia England, nikaingia America, nikaingia. Nilipokuwa narudi Butere, nilikuwa na mwalimu wangu ambaye alikuwa nafundisha na yeye. Akaniambia, Richard, hii mambo ya kichwa chako kuruka si mbaya, si unigawie kidogo. Amen. Ukijaa neno si mbaya, kichwa iruke kwa ajili ya Yesu atakuzungusha. Atakubariki. Atafungua njia zako. Atakuinua. Na mimi naomba muinuliwe. Mungu awabariki. Amen. Na kila mmoja Mungu amtendee makuu. Okay. Kwa hivyo Mungu ameamuru ya kwamba nyinyi mupeane. Okay? Naendelea. Karibu nikamilishe. Turuke kwa 2 Corinthians chapter 9 verse 10. Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 10.
Tutasoma tena maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Wakorintho wa pili 9 mstari mdogo 10. Na yeye apeaye mbegu mwenyewe hupanda na mkate mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu.
Mwenye kupanda. Excellent. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba na yeye ampae mbegu mwenye kupanda ama mpanzi. Yeye ni nani? Excellent. Semeni tena. Anapatia nani? Hallelujah. Nyinyi ni wapanzi, eh? Mwenye kupanda. Okay? Unapojitoa ukuwe mwenye kupanda, Mungu anakupatia mbegu.
Amen.
Okay? Mimi naamini mbegu. Na Mungu ndiye anapeana. Anakupatia mbegu. Kwa Kwa turudi nyuma kidogo, Biblia pale tumesoma imesema kwamba Mungu ameamuru ya kwamba wale ambao wanahubiri wapate riziki kutokana na wale ambao wanasikia. Lakini Mungu hakuambii utoe bila yeye kukupatia. Kama hujatoa anakupatia mbegu. Unaona? Anakupatia mbegu alafu anakuambia toa. Okay? Na mimi naomba kwamba Mungu awapatie mbegu. Tena mbegu mzito. Mbegu ya maana. Amen. Hallelujah. Najua wazazi wetu wakipanda walikuwa wanaweka zile mbegu za maana kando. Sababu ukipanda mbegu ambayo sio maana, mavuno inakuwa hatari ama? Unaweka ile nzuri nzuri, ile nzuri nzuri ukivuna, unaweka kando ndio unatoa. Na hiyo mbegu nzuri Mungu awapatie. Na wajaze kwa wingi. Sasa anasema kwamba na yeye ampaye mbegu mpanzi au atawapa mbegu. Na mkipanda ataizidisha. Kwa kimombo, he will multiply back. He will multiply back. Sasa Mungu anakupatia mbegu lakini hasemi utoe yote. Anasema tu utoe sehemu moja, sehemu moja kwa 10. Hatutasoma hiyo, lakini Malaki, tusome Malachi chapter 3 verse 10. Huyo msomaji wangu anasomanga haraka sana. Malachi mlango wa 3 mstari wa 10. Kwa hivyo wakati Mungu anasema utoe, asemi utoe yote, anasema nini? Wow. Poleni, poleni, hii maua yangu nzuri. Okay, dad.
Nitasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni Malaki 3 mstari mdogo 10. Nitasoma. Leteni zaka kamili ghalani, ili iwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
So Mungu anakupatia mbegu, alafu anakuuliza toa sehemu moja kwa 10. Hataki yote. Kwa hiyo sehemu moja ya 10 ukitoa anaizidisha na kukurudishia.
Amen.
Nina wajukuu, kuna mmoja anaitwa Tehila, wa msichana wangu mmoja Nairobi. Naweza kumpatia peremende 10. Anasema asante babu. Alafu namwambia Tehila nipatie moja. Anasema ah, anaangalia. Anakuwa na uoga ya kupeana. Mpaka nimbembeleze. Tehila nipatie moja. Anaona kama akipea moja atakufa njaa. Alafu namwambia ukinipatia moja nitakupatia zingine 10. Anaangalia, anachukua moja, saa ingine anachukua ile ndogo. Kuna wengine wale wanavunja na meno. Unajua watoto akupatie nusu. Na saa ingine tuko hivyo. Mungu anakubariki, anakuambia kwamba toa tu sehemu moja kwa 10, inakuwa changamoto. Hata unaivunja iwe nusu ndio utoe. Unasahau ya kwamba aliahidi ya kwamba atakubariki. Semeni amen. Twende pamoja. Sasa anakupatia mbegu. Mungu akikupatia mbegu ya shilingi 100, yake itakuwa ngapi? Semeni wote kwa sauti. Okay. Ukipewa shilingi 100 yake ni 10. Kwa hivyo utachukua shilingi 10 upatie Mungu. Amen. Alafu kwa kulingana na vile ameandika hapo, ataizidisha. Aizidishe akupatie shilingi 1000. Akikupatia shilingi 1000 yake itakuwa ngapi? 100. Amen. Alafu hiyo 100 atachukua aizidishe akupatie shilingi 10,000. Akikupatia shilingi 10,000 yake itakuwa ngapi? Semeni kwa sauti. Semeni kwa furaha. Amen. Ya, anazidisha na kupatia 10,000. Kwa hivyo unatoa fungu la 10 ngapi? 1,000. Mimi naomba kila mmoja Mungu awainue watoe fungu la 10 1,000. Naomba mwililio wa mama utoe fungu la 10 1,000. Tena utoe kwa furaha, utoe na moyo yote. Umebarikiwa, utakuja na elfu yako moja, ukishika unatoa kwa furaha. Alafu Mungu anaibariki hiyo 1,000, anazidisha, Kupatia 100,000, 100,000. Akikupatia 100,000 unampatia ngapi? Ukipewa 100,000 ya Mungu ni ngapi? 10,000, eh? Okay, semeni kwa furaha. Na nataka kuona mkismile. Amen. Tutakuwa na furaha. Ukibeba 10,000 unaweka kwa kikapu tithe yako. Mungu apandishe bei mpaka mpate 10,000 mtoe. Semeni amina. Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu afungue njia zenyu, abariki kazi zenyu, abariki biashara yenu, abariki mashamba, abariki njia zenyu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Ukishatoa hiyo 10,000 kwa furaha, Mungu anaibariki. Alafu anakupatia 1,000,000. Akikupatia 1,000,000 unamtolea ngapi? 100,000. Semeni kwa furaha. Sema kwa furaha. Kwa ajili ukikaa chini ya mafundisho utapata. Utapata. Mungu afungue njia zako. Ni wa kufungua. Anainua mtu ambaye anakaa kwa mchanga na anamuinua anakaa na wafalme. Mungu akuinue toka kwa mchanga akuketishe na wafalme katika jina la Yesu Kristo. Utoe 100,000 mpaka akaunti ya kanisa itetemeke. Yule mtu alitumia pesa nikamuuliza kwamba hiyo pesa imetetemesha si M-Pesa yangu, simu imetetemeka. Amen. Na upokee mpaka M-Pesa yako itetemeke kwa jina la Yesu Kristo. Semeni amen. Acha niongeze kitu moja. Ukimshapatia 100,000 atabariki mpaka akupatie 10,000,000. Ukipata 10,000,000, tithe ni ngapi? Okay. Ukipata 10,000,000, tithe ni ngapi? Fungu la kumi ni ngapi? Semeni kwa furaha. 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 Naomba kwamba siku moja mtoe tithe ya 1 million. Amen. Tulikuwa na mzee mmoja hapa anaitwa James Peter Onguko. Ngapi mnamjua? Bishop Onguko ni marehemu. Mnamjua? Alikuwa jirani wangu. Mimi nilikuwa nakaa karibu na yeye hapa nikifundisha Muyala. Onguko alipeleka Bendera Hotel ya Ambwere. Akaninunulia breakfast. Ni sana lakini Mungu atakuinua. Wewe ni assembly ya watu ambayo watainuliwa. Unapokaa chini ya neno, unapokaa chini, unampenda Mungu na moyo wako wote na bidii, uko katika ile hali utainuliwa.
Amen.
Mtu asikudharau hivi. Mimi sidharau mtu ambaye anaomba. Ukiona mtu anaomba atakuwa maskini, anaomba hana pesa, anaomba hana nguo ya maana, usimudharau. Yule ambaye anamuomba atamuinua. Atamuinua kwa kiwango ambayo itashangaza dunia. Na mimi naomba kwamba Mungu akuinue kwa kiwango ambayo itashangaza wenzako. Wale ambao wanakuchekelea, Mungu atakuinua. Amen. Wacha niongeze point mbili kwa haraka sana. Point ya kwanza ni hii. Kwa Malaki mlango wa 3 mstari wa 10, Mungu amesema kwamba toa zaka yako na unijaribu. Unijaribu. Uone kama sitafungua mlango ya mbinguni. Anamaanisha kwamba unapotoa, usipoona matokeo, jaribu. Ita Mungu. Ambia Mungu, nimetoa sioni matokeo. Mjaribu kwa pesa. Unaruhusiwa kujaribu Mungu kwa pesa. Sina nafasi ya kueleza kwa urefu, lakini unakubaliwa. Ambia wenzako unakubaliwa. Unakubaliwa kujaribu Mungu kwa pesa peke yake. Na anasema kwamba ukimjaribu atafungua mlango ya mbinguni. Hiyo kujaribu ni kama kuita mavuno. Umepanda unaita mavuno. Umepanda unaita mavuno. Umepanda unaita mavuno. Unaambia Mungu, Mungu mavuno, nimepanda. Nataka mavuno. Fees imekwama, natoa fungu la 10. Biashara yangu inaenda chini, nataka mavuno. Unaita mavuno, mavuno njoo. Na Mungu anasema kwamba niite uone kama sitafungua madirisha ya mbinguni, nikumwagie baraka Ambayo hutakuwa na nafasi ya kuweka.
Amen.
Amen. Semeni mavuno. Mavuno. Mavuno njoo. Mavuno njoo. Ita kwa sauti, mavuno. Mavuno. Mavuno njoo. Mavuno njoo. Ukiniruhusu, fungua haraka Yakobo mlango wa 4 mstari wa 2. Najua nataka tuondoke tukimbie, naenda kuhubiri pale fulani na dakika 3. James chapter 4 verse 2.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni waraka wa Yakobo 4 mstari wa 2 inasema,
Mnatamani?
Mnatamani wala hamna kitu. Mwaua na kutoa kuona wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi.
Hapo, wala hamuna kitu kwa kuwa muombi. Wala hamuna kitu kwa kuwa Mbona hamuna vitu?
hatuombi. Hatuombi.
Okay, excellent. Mbona hamuna vitu?
Hatuombi.
Mbona hamuna vitu?
Hatuombi.
Mbona hamuna vitu?
Hatuombi.
Ukiomba Hallelujah.
tutapewa.
Patie Yesu makofi. Amen. Amen. Okay, vile roho ilikuja kwako, simama kidogo dada yangu. Okay, unaitwa?
Margaret.
Margaret, eh? Margaret, una gari? Mbona una gari?
Nitapata.
Okay. Okay, wamekujibu vizuri. Mbona una gari? Hujaomba? Unaomba? Yeye tayari amesema atapata, ameshaomba. Na upokee. Mungu afunge njia zako. Upokee. Amen. Amen. Kama vile nilikuwa Muyala, ungeniambia tanunua baiskeli, ningecheka. Niko mwalimu na idea ya kununua baiskeli haikuwa kwa kichwa yangu. Eh? Lakini Mungu akafungua njia. Nimenunua magari, nimepeana magari. Amen. Amen. Tulikuwa tunanunua gari mpya, tunaenda kwa kanisa fulani mashambani, tunapatia mchungaji. Mpaka analia na bibi yake analia. Wanashtuka. Yaani Mungu akubariki mpaka ushutuke. Uanze kulia kwa ajili ya baraka. Tunamalizia. Biblia inasema kwamba atafungua mlango ya mbinguni akubariki ukiita mavuno. Na atakemea mharibifu. Kwa ajili unapokea mavuno, lakini saa nyingine mharibifu anakula. Unapata loan, mharibifu anakula. Mungu anasema kwamba atakemea. Atakemea. Amen. Amen. Na waharibifu wengine ni kwa ajili ya hatujui. Unaweka mboga, alafu unauza loan ya shilingi 30, 30,000. Nataka niongeze mboga yangu, nanunua kuuza sukuma, nataka sasa niuze pia na nyanya na kitunguu. Alafu wanasema ndio. Unajua, wanakurushia loan ya 30,000. Sasa badala ya kufanya vile ulisema utafanya, na huwa naambia watu kama hujapata loan, mpango uliokuwa nayo kama hujapata loan, hiyo mpango ni ya Mungu. Lakini mpango ambaye inaingia loan ikifika ni shetani. Eh? Loan imeingia 30,000, ulisema utaongeza nyanya, utaongeza kitunguu. Ikiingia kwa M-Pesa, pa, unaita mtoto wako, je? Eh? Kimbia haraka, leta nyama. Devourer. Atakula. Hiyo ni shetani. Unajiambia kwamba nyama nikinunua kwa 30,000 haitaisha. Naongeza na maini. Tumekaa hapa kwa mboga mwezi mzima. Mharibifu. Amen. Amen. Juzi nilikuwa Kisumu, nilikuwa nahitaji pesa lakini nikapigia ndugu yangu, ndugu fulani akarushia 3,000. Ikaingia kwa M-Pesa. Nilikuwa na 1,000. Nikatuma kwa bank, kawaida huwa natuma kwa bank, alafu natumia ili niwe na bank statement nzuri, nitaka kwenda US nikitaka loan. Sasa nilipotuma kwa bank, nikatuma kwa bank mbaya. Nikatuma kwa bank nyingine badala ya bank yangu, ikaenda kwa bank nyingine. Nikapiga kwa watu wa M-Pesa, pesa yangu imeenda vibaya. Kama wametuma wapi? Wakasema ndio hii namba ya simu wapigie. Hawashiki simu. Wakasema basi asubuhi utaongea nao, na ni jioni na niko Kisumu. Naenda Siaya, mimi mtu wa Siaya. Hata nimetoka Nyanza sasa hivi. Sasa nikaona kwamba afadhali nilikuwa na 1,000. Sasa ile vile zote zimeenda. Imekuwa hatari. Nikakumbuka mafundisho yangu. Nikaanza kuita mavuno. Nikaita mavuno, mavuno, mavuno.
Mavuno njoo. Nikakemea mharibifu, mharibifu, shindwa. Kidogo nasikia simu inalia. Kulia hivi ni mtu ambaye niko na deni yake ananipigia. Sasa nashangaa pesa imeenda na mtu wa deni anapiga. Lakini nikashika simu, anakaa Amerika. Akasema Bishop namna gani? Nikasema niko sawa. Na wewe uko namna gani? Niko sawa. Unaendeleaje? Alafu akasema kuna hii gari washiriki walinunulia, yeye pia alikuwa anataka kuchangia. Sasa nikamwambia gari imekuja na bado ina deni kidogo. Lakini nilikuwa naenda kwa matanga. Nikasema nenda kwa matanga kwa shangazi amefariki. Akasema nilikuwa na pesa kidogo nikupatie ya gari, lakini sasa utajipanga kama itakuwa ya gari ama itakuwa ya matanga. Simu ikazima. Kidogo nasikia message pa kuangalia M-Pesa 20,000. Mavuno ilishuka. Mavuno ilishuka. Mavuno lazima ikushukie. Lazima mpokee mavuno. Mama lazima upokee mavuno. Lazima mpokee mavuno. Amen. Mungu awabariki. Mungu afungue njia zenyu. Mungu awainue kwa njia zote. Haleluya. Vigelegele na shangwe. Tuko na semina ya bishops hapa Bishop's Town ambao tungependa bishop wenyu akuje ili pia wapokee maficho kama hii na mengine mazuri zaidi. Malipo ni 15,000, 16. Amen. 16,000, lakini ukiwa na 100 utakuwa umechangia kwa hiyo. Lakini hiyo 100 isiwe tithe na isiwe sadaka ya leo. Nani ako nayo? 100. Anza kutoa 100. 100. Nani anaweza kutoa kesho yake? Naanza kutoa wiki ijao, sichukui sahihi. Sichukui sahihi. Naanza kutoa wiki ijao 100. Okay. Na kama unataka kutoa zaidi, niliambiwa nisichukue sadaka, kwa hivyo sitachukua. Amen. Lakini nawaandaa tu. Kama unataka kutoa zaidi wakati bishop anaitisha, toa. Kama uko na 50 inakubaliwa. 50 50 tukitoa kila moja, naanza kutoa 50. Sio sahihi. Ukipata unataka kutoa 50 kwa ajili ya hiyo mwezeshe bishop akuje kwa mkutano na abarikiwe na waskofu wengine. Bishop, asante sana. Mubarikiwe sana.